Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV muda huu, karibu sana tuendelee kuzungumza yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na mzee wa mapasi milioni, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Tunazungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo, hususan kuhusiana na chama lake la Simba Sport Club. Ana yapi akituambia, tutamsikia hapa kupitia M15 TV. Karibu, nyuma ya kamera iko Fabian, sasa nikamsahau ndugu yangu. Pasi kwema?
Afresh sister fire moto mambo mukide danga cheshega. Awali yote kama kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko fire, niko moto, niko moto kweli kweli.
Mambo yako yanaenda vizuri kabisa.
Kama kawaida Alhamisi metaradadi, niko ndugu yako Balozi wa Grant, nimetulia, mambo shega, yani niko vizuri kweli kweli.
Bwana Pasi Milioni, tumeacha kuonana siku mbili tatu hivi, nilikosa nafasi hiyo. Nikasema bwana leo nikutafute, nikuulize kuhusiana na hili. Wewe kwa upande wako umelipokeaje kama shabiki wa Simba? Simba Sport Club kufungiwa kuingiza mashabiki kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tayari imeshafuzu kwenye hatua ya robo finali na mlikuwa mnakwenda kwenye mchezo ambao uliniambia wewe mwenyewe kama utakuwa ni mchezo wa mtoko kwa sababu mmeshafuzu kule mkiwa kwenye uwanja wa ugenini.
Awali yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mtoko tayari ushavurugika.
Umevurugika.
Mtoko umevurugika, lakini ndio soka jinsi ilivyo. Tumepewa adhabu kwa sisi mashabiki, kuna baadhi ya wenzetu mashabiki. Yani yale mambo ya mashabiki ambayo sisi tulikuwa kama mashabiki bora barani Afrika kidogo kama tumeweka doa, lakini ndio hivyo ishatokea, haina jinsi, na kama ulivyoona tumelipanga kwa kupitia semaji letu, semaji la CAF Ahmed Ally, kwamba tuchangishane at least tu ile swala ni letu sote. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimelipokea swala, lishakuwa letu tena, ndio hilo, halina ujanja. Kwa hiyo inabidi tuchange change, basi mengine yaendelee kama Mungu atajalia. Naona kabisa kabla hata mechi yetu ya Jumapili, naona muamala tayari utakuwa tayari. We CAF tayari tushawakabidhi hela yao tukiwa kama mashabiki. Kwa kweli imeniuma, lakini ndio hivyo, hamna jinsi, kila linalopangwa na Mungu, ujue binadamu unaweza ukapanga hili baadaye likawa tofauti. Tumefanya makosa basi tushaadhibiwa.
Mimi nataka yani uniambie ile scenario, namna ambavyo umeiona taarifa, namna ambavyo ulipokea, labda kuna mtu alikupigia wewe mwenyewe ndio umeiona. Yaani mimi nataka unisimulie kwenye hicho.
Kwanza ujue kwa mpira jinsi ulivyo wa Kiafrika sana sana. Ukishaona vurugu kama lile linatokea, na nilipona tu Fabrice Luamba Ngoma Temu 3 anakwenda mazingira yale, anaomba tu mashabiki wasirushe. Afu kuna baadhi wakawa wanarusha. Nikasema hii mbele ya safari sijui
kuna kitu kitawakuta.
Nikajua, yani nikasema hapa tuombe Mungu, lakini nao walituchelewesha sana. Walituchelewesha sana, wangetupa adhabu mapema. Sasa tayari tushaanza watu kujiandaa, na kama ulivyoona viingilio tayari vilishatangazwa, mara tena tunaona tumepigwa bani. Kwa hiyo kama mimi sikulipokea sawa, yani limeniumiza, na ukiangalia japo nilikuwa naambiwa bwana huku kuna pasi milioni tumepigwa bani hii na hili, Mimi na style fulani ya Tomaso Mpaka nione nihakikishe, yani ndo style yangu mimi, yani mimi mzee wa mipasi milioni.
Ukawa uamini. Mpaka uone.
Baadaye mbele ya safari kuja kulihakikisha kwenye chombo chetu cha Simba Sports, ndo nikajua kweli hapa ubaya ubwela na sisi tumefanywa ubaya ubwela. Kwa kama hivyo basi hatuna Ndio manake CAF wametufanyia ubaya ubwela, lakini ndio timu kubwa jinsi ilivyo.
Ubaya ubwela umerudi kwenu.
Tutajipanga kulimaliza haraka sana. Kwanza nashukuru adhabu yenyewe imekuwa mechi moja, ingekuwa mbili kidogo Ingekuwa tough, lakini kwa moja ile tutajipanga kisawasawa.
Ingekuwa tough.
Hili ni hapa ambapo tayari cheki ishasainiwa, tayari tushapita. Ingekuwa kama ile nyingine ya robo ile da ingetukosti sana, lakini hii tushamalizana nalo ili hapa na tayari tushafanikiwa kupenya kwenye robo.
Umezungumzia kwamba nyinyi mlikuwa mashabiki bora Afrika, swala hili limewatia doa. Hii pasi milioni itakuja kuathiri labda pengine kwenye michezo mingine labda, na labda imekuwa funzo kwenu.
Haya ndio maana yake ujue mtu mzima dawa, na kadri siku zinavyokwenda ukifanya kosa, ukishaligundua umefanya kosa unazidi ile kujicontrol wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama si mashabiki, mimi mwenyewe binafsi hata wote nitakayekaa nao nitakuwa nawachunga sana. Na licha hii viti Hata tukiendaga mikoani kuna mwingine anaamua tu anakamata chupa yake ya maji tu kakasirika karusha uwanjani. Hii unao unajua anakuwepo staili hiyo. Sasa inabidi isiwe kwenye matukio kama haya. Hata hapa ndani yani swala la chupa wakae waelewe. Ukirusha chupa kila mechi unajua kuna watu kabisa wanaangalia hata hasa bodi ya ligi wapo. Wanafuatilia kila tunapokwenda.
Kila matukio
Kila timu inapokwenda. Ukirusha chupa akiandika wao kule timu inaadhibiwa. Kwa hiyo kwa hasara kwa timu. Kwa hiyo hata kwenye mazingira kurusha chupa au kitu chochote ambacho hakihusiani na ule mpira tu. Yaani kitu kinachotakiwa kuonekana pale uwanjani kurushwa kidunde dunde ni mpira. Sio chupa ya maji, sijui kitu cha aina yoyote ile. Ni mpira tu. Kwa hiyo tujirekebishe, yani yale mambo umekamata chupa, hasira zako au umefurahi sana, umerusha chupa, umefanya nini? Haya tuachane nayo. Mimi nitakakaa naye mara nyingi kushoto kulia, hapa mbele nyuma, nitakuwa naambia tu bwana, tajitahidi kuwachunga. Kwa hiyo kila mtu amchunge mwenzake.
Kuna faida ya kuelimishwa kuhusiana na matokeo matatu ya mpira eh? Kwa sababu hicho ndio kimechangia pengine mashabiki kufanya hiyo vurugu.
Hapana, kwa sababu hii tayari shughuli tulishaimaliza. Sababu katika matokeo matatu kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Hii tayari tulishashinda. Kwa hiyo ilitakiwa pale sisi tuendeleze furaha. Wale wanafanya fujo wanavyo nani, maana wale walikuwa wanazibiwa tu, wanadhibitiwa tu na wale walinzi walikuwa pale. Sasa nafikiri mtu mwingine tu anamwa, yani hawa kwetu alafu wanafanya hichi kwa nini? Si unajua ile mbwa mkali kwao, na mimi nijionyeshe, kumbe ule unanyanyua unarusha ile naye haipendezi. Kwa hiyo mimi kama mimi nachotaka tu niwaambie, mpira kwanza una matukio ya kikatili, kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda, lakini ile tulishashinda. Unajua mara nyingi mtu kuna kitu na yeye mwenyewe tu anakuwa anazoea, aiza furaha yake na nini. Kwa mfano pale VIPB kuna watu furaha yao pale wananunua maji mengi, goli likifungwa wao wanamwagiana maji.
Yes, ndio furaha yao na.
Hiyo ndio furaha yao. Wakina Juma mwaga maji, wakina Mudi Chilopweke, kaka yetu Rashidi. Yani kuna sehemu kabisa ni ipo kabisa upande wetu wa Simba Sports.
Kwa hiyo ukienda pale
Au hiyo ndio staili yao, ndio miaka yote. Sasa utakuta mwingine maskini ya Mungu ajui. Akishaona anamwagiwa maji, hapa mbona anamwagiwa maji? Wale ndio jinsi walivyojizoesha.
kwa kama mgeni mnampa taarifa sasa, au atakuja atakuwa surprise tu.
Akae aelewe kwamba pale VIPB pale kuna grupu wao starehe yao yani ni kumwagiana maji. Hiyo ndo furaha yao. Lakini furaha yao sasa hiyo haizuru kwenye pitch. Ni fujo ambaye ya burudani kwa wao.
Sio umiza.
Hiyo mimi niko nao na support, yani ile wamemwagia na maji, wameruka, wamefurahi, ile haizuru wao ukuti nani CAF wala nani wanakupeni adhabu, hapana. Ili ni lenu wenyewe. Ukuti si wameng'oa kiti, wamefanya nini? Yani hiyo ndo luka yao, wananunua maji makatuni kwa makatuni. Mechi ikianza Simba kampiga hivi hivi na basi watu wamezuba, yani hiyo ndo furaha yao. Hiyo tulienda nao Kagera nao. Tulikuwa ile mechi yetu ya Kagera naye. Hiyo nayo ilitokea sasa ile tu, hiyo tulibugi kidogo ilifanyika pale VIP. Sasa pale si unajua kuna wageni wa heshima. Ai ai ai.
Kwa mwagia maji.
Hiyo tena kidogo, lakini ilitulia baada ya kwa vile yaliyomkuta yale pale kiongozi mkubwa mmoja mtu wa football, mama yetu Kagera pale kuangalia ile maji kamwagiwa naye kiangalia mgeni wa heshima ile, Simba wamefurahi na washashinda goli 5.
Alielewa.
Waachieni ndo Simba, ndo Simba.
Wache wafurahi.
Yani ndo football ilivyo, lakini sio kukamata kitu kurusha kwenye pitch ile, mimi mara nyingi sifagilii hiyo.
Tumeona pia taarifa kwamba mashabiki mko pamoja, yani sasa hivi mnatoa mchango kila alichonacho mwenye Simba, mwenye 5,000, mwenye shilingi ngapi. Liko sahihi hili kwa kwenu nyinyi?
Ahmed Ally kashasema, japo mimi nilikuwa nasema Amosi naweza tu akatoa mfuko wa shati, lakini kwa vile Ahmed Ally kasema tuko naye. Mimi amini usiamini, jana simu kwa vile iko chaji pale nimetia na mimi 50,000. Nimetia 50,000 kuchangia kilichotokea. Mimi mzee wa mipasi milioni kama mimi.
Kwa Simba yako.
Kwa Simba yangu jinsi ninavyoipenda.
Lipe deni mbaki safi.
Sababu haya makosa ni yetu sote. Yaani ni swala tayari lishakuwa letu.
Lenu.
Haina kwamba sio wale wale waliofanya vile, hapana, hili letu sisi mashabiki wa Simba Sports.
Mnalibeba wote.
Kama mimi jana nikarusha 50, kwa kweli ndivyo hivyo. Swala hili ni tuwajibike wote wasa mashabiki wa Simba Sports, hata ukiwa mwanachama wa Simba Sports, tulilipe ili hapa mashabiki. Tulikuwa kwenye starehe, tulikuwa wote. Kwenye matatizo basi tuwe wote vile vile, tushikamane, ndio slogan waliotuachia wazee wetu Simba, nguvu moja.
Muwe wote.
Kwa Lile lishatokea, tushakuwa mashabiki bora, tukawa wote kwenye matatizo haya ya kufungiwa. Mimi nachoomba mashabiki wenzangu wa Simba Sports tuwe wote, mwenye 2000, mwenye 1500, mwenye 500, inategemea na uwezo uliokuwa nao. Tuwe wote. Nimefarijika, nimefurahi. Hata kakaangu Juma Katenga wa Dodoma naye jana alituma 150,000. Nimefarijika sana.
Mwitikio umekuwa mkubwa.
Mkubwa sana, mkubwa sana. Kuna mtu mmoja nimeona yule katia 700,000. Katia 700,000 nimeona.
Baada ya taarifa pale nimeona meseji nyingi watu wana
Watu wanajimko. Unajua Simba slogan yetu ni nguvu moja, na Ahmed Ally kashasema na viongozi kama vile wakishatoa go ahead basi maisha yanakuwa yanaendelea. Watu wanaendelea. Ukija hapo kama Ngafeli yule rafiki yangu Mlisho Transporter naye katia 500,000. Yaani watu wanamimina tu, wanamimina miela. Hii ndio jinsi ilivyo. Simba slogan yetu ya nguvu moja iko pale pale dadangu.
Sawa, Pasi Milioni, tumalize huko tuelekee kwenye mchezo wenu husika ambao mtacheza, na mchezo wenu wa mwisho kabisa, na kama mtashinda pointi 3 basi mtaenda kuongoza kundi moja kwa moja. Pasi, unauonaje mchezo huo licha ya kwamba nyie hamtakuwa sehemu ya kuwasapoti wachezaji wenu?
Kwanza wale wote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, japo hatutokuwa kwenye support ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu washashinda mechi wakicheza bila ya kuwa na mashabiki. Tena nje. Washashinda mechi wakicheza bila kuwa na mashabiki hapa hapa. Nakumbuka kipindi kile cha corona kile, timu yetu na baadhi ya wachezaji wapo mpaka leo, hasa captain wetu Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kapombe nini walikuwepo, baadhi wote walikuwepo. Kwa mimi naamini kabisa wachezaji wetu sisi ambao hatutokuwepo pale uwanjani katika kuwa support, basi mimi nachoomba tu Mungu awajalie, wasimamie, Mwarabu apigwe za kutosha, tupate alama 3, tuongoze kundi. Hilo ndio ombi langu mimi kwa wachezaji wetu. Nawapenda sana na wakubali sana, na viongozi wangu najua kabisa washaandaa mazingira ya timu jinsi ya kuiandaa kwa kupitia technical bench, na kama unavyoona Fadlu David Guardiola mwembamba jinsi anavyojua kuiandaa timu. Kwa hiyo mimi sina shaka aina yote, na imani kabisa tutakwenda kupata matokeo sahihi. Hata rafiki zangu Ijumaa Waislamu najua wataenda kushiriki ibada vizuri tu, na sisi wengine Jumapili tutakwenda kushiriki ibada. Kwa mimi kama mimi wa mipasi milioni, na imani kabisa Mwarabu tunakwenda kumzalilisha pasi na shaka, japo mchezo wa mpira una matokeo matatu, una matokeo ya kikatili, kuna kufungwa na usuluhu na kushinda, lakini naona kabisa tunaenda kumpiga Mwarabu ushindi mzuri, ushindi mnono, na tunakaa pale juu bila pressure aina yote, na naona kabisa atakafu wenyewe pila tutakalolipiga sisi pale, hata hizo faini walizosema japo tutapeleka hela, watasema da, hawa watu pamoja tumewapiga adhabu na hela wamerudisha kabla hata mechi hii.
Tajuta.
Kweli Simba hii ya ubaya ubwela wenyewe watasema, yani umwaka kila mtu atajua ubaya ubwela ni nini. 24 24 kuelekea 25 hii hapa hii ubaya ubwela utajulikana ni kitu cha aina gani.
Kwa hivyo kwa tafsiri yao pengine unaweza kuwa mchezo rahisi kwenu.
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili kwa sababu wale nao wanataka waongoze kundi. Umeelewa eh? Kuongoza kundi nayo kuna starehe yake. Na sisi tunataka tuongoze kundi. Hasa wachezaji wetu wanataka waongoze kundi bila mashabiki pale uwanjani. Na wanajua kabisa da leo tunaupiga hapa. Alafu kingine mama yetu kipenzi. Mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu.
Au pengine inaweza kuwa mechi ya kutafuta pesa tu hiyo.
Si ndio nakwambia mama yetu Samia Hassan Suluhu. Si kila goli kuna milioni hizi. Sasa pana nini? Usije ukashangaa nao wakapiga piga tano tano zile mara kwenye hata deni letu wakasema bwana hizi nazo
Hizi ni kwa ajili ya kulipa.
tunawasapoti mashabiki wetu. Mimi na imani kabisa wale kama wakitulia kisasa wachezaji wetu wale Mwarabu tumemkosa goli 5, goli 4, vitu vya kawaida. Tumejipanga, unajua tuko vizuri Simba eh? Kadri siku zinavyokwenda weledi wetu na timu yetu unaiona inaelekea wapi. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni inakuwa natamba.
Basi naona kabisa hizo pesa ambazo mnakwenda kulipa CAF hazitatoka kwenye mifuko ya Simba Sports.
Kwetu sisi mashabiki.
Itatoka kwa mashabiki.
Sister, Simba tuna watu. Nimekutajia tu kwa kifupi, wacha wale walikopo nje hao. Kama Songolo Kabaraka sio Atlanta Georgia. Wale wanatumaga, si unajua hela zao eh? Yani kwa mfano unaweza kutuma kama ukituma dola 100 sina kwa 200,000 na kitu tatu inaelekea huko.
Miamala tu.
Sasa sio wakashangaa kama Baraka Songolo, Kabaraka Songolo kama kutoka Atlanta Georgia bwana dola 500, si dola 600.
Si anakutumia tu bwana pasi milioni dola 500, lipa hapo kwenye lipa, wakilisha, mimi nawakilisha na namtangaza kama kawaida. Sisi tuna watu. Uzuri wa Simba sisi tuna watu. Hasa asilimia kubwa Simba watu walikopo nje. Kama na wao wataamua kwamba wachangie kabla ya Jumamosi tayari shughuli tushamaliza.
Tushamaliza.
Uhakika mimi nao watu Simba wapo, wenye hela zao wapo. Wapo. Yaani kama ujumbe utakuwa umefikia, najua ujumbe utakuwa umefikia. Ujumbe utakuwa umefikia. Kuna mitandao kama mitatu ambayo itakasababisha watume hivi na hivi na hivi. Swala mbona linaisha tu kweupe. Pasi na shaka na yote.
Mwarabu kaingia, umepata taarifa?
Sasa tunaogopa Waarabu. Sisi wenyewe tuna Waarabu weusi hapa. Mzee wa kanzu nyeupe hapa, Hamis Kondo, muda wote muda wa swala, kanzu yake nyeupe tu. Tishu unajua? Basi kanzu yake tishu ile pale nyeusi. Hamis Kondo kanzu nyeupe tu. Mwarabu mweusi wa Hamis Kondo, Mwarabu wa mjini huyo, hana baya, hana, yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tuna watu, hatuna wasiwasi na wote. Kwa hiyo Waarabu wameingia, sisi wenyewe tunakuta Waarabu. Wapo hapa.
Waarabu weusi.
Tupo na tumekamilika. Watu wanaenda hija kina Hamis Kondo, mzee wa kanzu nyeupe, hija kama kawaida, umla ndo usiseme, kila mwaka anaenda ndo yale yale tu. Wa kwanza atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa kwanza. Kule mambo yanatoka na kuja kwetu sisi hapa watu weusi ndo tunajua ile dini kuitengeneza vizuri, kuitangaza vizuri kuliko hata wao. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Mwarabu wanajua kusema Mwarabu. Mbona Mbona naye Oman wapo kina Said Sefu hapo.
nawaita?
Mzee wa Oman.
Piga nao story.
Kama kawaida. Si wenyewe Simba Sports.
Lakini sasa hawachezi pasi.
Pamoja na kutokucheza dua tunasaidia. Ucheze lakini wewe zako dua tu. Kila muda utokea
wale Waarabu wanajua ball.
Wajue ball. Watakutana na sisi hapa kwa hapa tena hapa wawe makini.
Kwenye jua la mama.
Pira tulopiga kule Angola lile. Asante mama, sio kashangaa tukapiga ile mpira tena asante mama. Mpaka sasa hivi Simba Sports tuna pira letu ile asante mama yani. Si unajua mama jinsi anavyokulea, mama jinsi anavyokuweka mazingira yake, lazima mama ale vizuri, ndio pira letu la Simba Sports. Asante mama Samia inapigwa kule, inaruka pale, Kamara kaipeleka pale, mara siku Shabalala mara kwenda kule, mara kwenda kule. Mara Chief mara kaipeleka kule, mara Ateba. Chanchesi ya ua. Asante mama Samia. Pira asante mama Samia. Sisi hatuna wasiwasi wala Simba. Tuna enjoy, tunafurahi. Yaani sasa hivi Simba Sports unaangalia timu hii tucheze pira gani? Timu hii pira gani? Ile sio Zuku Mselebende.
Kila pira lina timu yake.
Ina timu yake. Sababu ukiangalia kama lile pira Zuku Mselebende unaangalia wale wabishi wabishi wale. Ndio unapelekaga pira Zuku Mselebende wale. Kama lile pira Mwigulu Nchemba tulilopeleka kule Singida lile.
Tena.
Yaani kila pira unaangalia hapa tule na pira gani, hapa tule pira Zuchu, yani unaangalia tule na pira gani. Lakini Waarabu tunapigia pira asante mama Samia. Utaona hilo hapo. Yaani utuamini, yani ile kazi na kuendelea. Yaani kwa nini nasemaga pira asante mama Samia? Jinsi mama anavyojituma, anavyofanya kazi huku na huku. Yaani ndo kila mchezaji anakuwa muda wote anapambana, anajituma kwa kadiri ya uwezo wake. Na haya yote tukimwekaga Mungu wetu mbele sisi Simba Sports huwa tunafanikiwa. Ndio maana slogan yetu wazee wetu kusema Simba nguvu moja. Yaani Mungu anapenda sana umoja na mshikamano, amani na furaha ndio kila kitu anachokitaka yeye. Hasa Simba Sports sisi hivyo vitu kwetu ndio vya kawaida. Ndio maana hata ile fujo ilivyotokea ile ilikuwa shetani tukapita. Lakini Simba hatuna asili ya mifujo fujo nini, na ndio maana barani Afrika tunajulikana sisi ni watu wa football, na ndio maana utakuta hata ile adhabu wenyewe wameangalia CAF kuna mechi ya umoja.
Wenzenu wamefurahia.
Mechi ya umoja tu basi.
Watanzania wamefurahi nyewe kupewa adhabu.
Hadi nimeona jana wanatembea na bakola. Wanatembea na
Nimeona mchape fimbo.
Tembea na bakola kashaishiwa. Baada ya kutoka kutembea na mikataba ile ya Kagoma siku zile, Kagoma wetu, sasa hivi kila mtu ende na bakola yake. Kama walinzi wale. Wamefeli, wamefeli, wamechemka. Sema kindani mimi hapa naonaga wanaga kitu. Lakini kinje na kuaga niko nayo sababu wote tunapeperusha bendera yetu moja. Sinaga zukunyugu, mimi napenda gele umoja wetu na mshikamano wetu basi, lakini na washangaga wao wanashindwaga ilikuwa kujitengeneza ile kwamba wanahitaji kitu gani. Sasa wao tena nawapa ushauri wa bure. Wapambanie washabiki wao waje uwanjani kwenda kuisupport timu yao.
Jumamosi.
Kuliko hiyo wanaanza kuhangaika kesi yetu sisi. Wala iwahusu maskini ya Mungu.
Wanaivalia njugu.
Sasa mtu utakuta huku kashika kalukuleta, huku bakola. Sasa shabiki, sasa hapo shabiki hujui, ajui hata akamatie wapi. Toba ilai maskini ya Mungu.
Wakati wana shughuli Jumamosi.
Tena kubwa nzito, maana bado hawajapenya.
Hawajamaliza.
Bado hawajapenya, wasije wakaletea aibu taifa. Watu tunaona, watu tunaangalia.
Na Mmenyamaza.
Sisi tupo tayari. Yaani sasa hivi Simba Sports hata mashindano akisema haya mashindano waliopita yameahirishwa yake, wao hawamo. Sisi yani sasa
Hawa milioni. Umesema mko pamoja. Unajisahau.
hamna. Yaani naelezea uhalisia.
Kwamba hivi
Wasijitoe ufahamu. Wasijifatue, wasijichomoe mabetri. Wanapambania mechi moja kubwa ya kuiletea heshima nchi.
ngumu.
Mama yetu anapenda sana mpira. Wamletee heshima mama. Sasa baada wao wa focus na hii mechi kuangalia wale jamaa wanakuja wawafunge vipi ili wapenye pale kwenye robo. Wapenye kwenye. Sasa wao wanaanza mara huyu kashika kalkuleta, huyu kashika bakola. Mimi nilitegemea wawaite watu wao. Jamani njoeni uwanjani, kateni tiketi kwa wingi hivi na hivi na hivi. Wasipokuwa makini, umchango tunaochanga sisi Simba Sports, hela itakuwa nyingi kuliko kiingilio watakachopata wao uwanjani pale. Mimi ndio nakwambia. Wasipokuwa makini,
Unaloliona hilo.
mimi sinaonaga kule mbali. Naona kwa jinsi mwenendo wao unavyouona, hii wanyatunyatu ya kuvalia kibwaya ngoma ambayo wala, yani hii kuvalia kibwaya ngoma ambayo haikuhusu.
Kama hawajiamini hivi.
Ili letu sisi watu wa sisi tutapambana nao.
Talimaliza.
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu tunajua kabisa hata rais wetu Heshima Mo ana uwezo ile hela akaitoa mfuko wa shati tu paka tena.
Mnajua hilo na anaweza.
Tunalijua, lakini kwa vile sile tu sisi na sisi ndio wenye makosa.
Lakini ya nini na mnaweza.
Mo hana makosa. Viongozi wetu hawana makosa. Wachezaji wetu hawana makosa. Sisi mashabiki baadhi yetu wana makosa, ndio wale waliowafanya. Sasa sisi kwa niaba ya mashabiki wenzetu tunalivamba sisi ile mbanganya.
Namna ya na balaa.
Lile letu tunalikamata sisi.
Na balaa.
Ndio maana yake tuna hatari. Tumelikamata sisi, tumelivalia njuga, tumelivalia kibwaya, na kweli mimi na uhakika tutalishikilia vizuri kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tutafanikiwa. CAF tutawapa hela safi salama usalimini, na chenji itabaki, tuambia hiyo chenji chukueni. Nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunao. Ndio maana ya kauli halisi ya kusema mwaka huu 24 kwenda 25 ubaya ubwela.
Maliza basi kuambia watani lolote kuhusiana na mchezo wako, kwa sababu umesema kwenye mechi za kimataifa wewe huwa unawaunga mkono na wana mechi ngumu, lakini hawajaangalia mechi yao, wanaangalia jambo la mnyama.
Mimi kimataifa natakia kila laheri. Kakaangu aliwatania Mzamnyika, namtakia kila laheri. Ni mtu wa football. Kila laheri na imani kabisa. Wakitumia nguvu za ziada, yani ile wachezaji wapambane ile kisawasawa, watapata matokeo, wataletea heshima nchi. Lakini wakichukulia mazoea wale watalizalilisha taifa. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Kimataifa niko nao.
Kwenu sasa, kwa wachezaji wenu, kwa sababu tayari wameshapewa taarifa kwamba mchezo huo wa mwisho, kwa sababu walikuwa wanawahitaji pia nyinyi mwende mkasherehekee kwa pamoja, lakini imekuwa tofauti. Una lipi la kuambia au ujumbe wako ni upi kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wenu wa mwisho?
Sana sana kwa kapteni wetu, nachoomba tu kapteni wetu Mohamed Hussein awaambie wachezaji wenzake wote, sisi mashabiki hatutokuwepo, lakini tuko nyuma yao. Tena maeneo yale yale ya Temeke yale, japo sio pale uwanjani, yale yale ya Temeke yale, tutakuwa maeneo yale yale kwenye tutakuwa maeneo yale yale tunasikilizia wao wanachokifanya uwanjani.
Kuwepo.
Kwa wakishatoka zao uwanjani sasa ndio watakutana na sisi, tuko mabarabarani huko tunaungana nao.
Tunawasubiri.
Tunawasubiri kuelekea mpaka kambini kwa ajili ya kuwasupport kwa atakachotufanyia pale uwanjani. Kwa namuomba wapambane kisawasawa, hela za mama nzuri wazibunye, wasije wakaziacha. Wachukue hela za mama, wapige magoli ya kutosha, wapige mpira mkubwa, na imani kabisa watafanikiwa. Mimi nawatakia kila la heri, wacheze kwanza, wa relax, tayari tushaingia kwenye robo, na robo sisi tushaizoea. Tushaizoea robo, lakini target yetu ni kukaa pale juu kileleni. Ukikaa pale juu kileleni sio mbaya sana, ndio heshima ya Simba Sports. Kwa hakika kileleni unaona tunaongoza kundi, tunaongoza ligi yetu ya hapa. Kwa mama dada zetu Simba Queen nao wanaongoza vile vile. Kwa hiyo uongozi tunataka uwepo pale pale, ndio hicho tunachoomba. Na imani kabisa Captain Mohamed Hussein Tshabalala atawaambia wenzake wote, jamani, mashabiki wanatuambia tugongane, tupambane. Yani Mwanzo mwisho, yani ule mpira ukianza tu wapambane kwa hali na mali. Sisi tupo nyuma yao.
Kuna wengine labda hawatoweza labda kusema ni wavumilie, labda watazunguka watakaa pale Benjamin Mkapa, utakuta mashabiki wapo wengi. Hiyo haitakuwa sahihi.
Haitakuwa iruhusiwi.
Lakini naona watu
kuwepo maeneo ya pale uwanjani.
Waambie sasa wengine.
Wakae, yani hatutakiwi kuwepo maeneo ya pale uwanjani kwa mazingira yale uwanja. Tuwe mbali na ule uwanja. Kwa sababu tukikaa maeneo yale karibu tusije tukawapa sababu CAF akaja kutupokonya vipointi fulani. Kwa hiyo tukae pembeni kabisa wa lile eneo ili CAF wajue kabisa kwamba kweli sisi ni mashabiki bora, tumewapa heshima. Na kama laiti wangesema waturuhusu, wangeona ule uwanja tumejazana ile kisawasawa. Na walijua kabisa ule uwanja utakuwa full house. Na tulipanga trip hapa kwa vile ilikuwa ndo mtoko. Ilikuwa tunaenda kujaza mpaka kule nani shamba la bibi. Ndio target yetu ilikuwa ndio hivyo hivyo mpaka shamba la bibi, kwa sababu watu wengi walikuwa tayari washajitayarisha kutoka mikoani waje.
Unamalizaje sasa?
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja shamba ile.